Moja ambayo Mungu amemwacha Mungu, utaanza kumpata na vitina. Maana vitina vitaanza kujaa mioyoni mwao, wataanza kutembea na majira wengine na mambo mengi. Hiyo ni njia moja kwamba umetoka katika msingi wa Bwana. Licha ndani yako unasema Yesu ni Mungu, utakiwa sema na tuombe, kumbe sio Mungu ambaye yuko hai. Wewe unaenenda sawasawa na mawazo yako, wewe unaenenda sawasawa na akili zako, umemwacha Bwana na ile hali unasema uko na Bwana, kumbe wewe sasa unamshuhudia shetani. Maana neno linapotoka ndani yako kunaingia maneno.
Pale kwa macho utachukua kanisa nzima pamoja na
Bwana anapopunguka ndani yako kunaanza kuingia maneno.
pasta.
Wewe unaona uko sawa, lakini ndani yako hauko sawa. Unapokosolewa unaona kwamba unachokozwa. Unapoambiwa bana mrudie Bwana, unaona kama ambao unatukanwa, unaona kama hutakiwi mema, unaona sasa kwanza sasa unaongelesha mambo ambayo hayafai. Ila kwamba unaregeshwa katika laini, lakini anayekuregesha kukusaidia, kukutia nguvu ukamrudie Bwana, wewe unaona kwamba umeokoka na hakuna kitu unaambiwa, ila hali ndani ya moyo wako umemwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaporudi nyuma, mara nyingi mwanadamu anaporudi nyuma anaanza kuenenda sana mawazo yake na akili zake, anasahau kwamba yuko Mungu aliyemwokoa, Mungu Muumba ambaye alimpa maagizo ambaye anastahili kuyatenda na kuyatekeleza. Na mtu anaacha njia za Bwana, anaanza kwenda kwa mapenzi yake mwenyewe na anatenda vile moyo wake unavyomshuhudia, anafanya hata bila kuona hofu wala ndani yake asikii kuhukumika, anaona yuko sawa, ila hali ametoka katika njia za Bwana. Mtu aseme amen.
Amen. Amen.
Kuna Wakristo wengi wametoka katika njia za Bwana, lakini ukimuona anakwambia Kristo bado yuko ndani yangu, kumbe alikufa kitambo ndani yake. Kuna watu waliachwa na Mungu licha kwamba wanaruka, lakini waliachwa na Mungu kitambo. Na ndani yao unapowatafuta utapata hamna neno, lakini unapomfuatilia atakupatia maneno.
Amina.
Maana mtu huyu alimwacha Bwana na hajui kwamba alimwacha Mungu. Anaona yuko sawa, lakini hayuko sawa. Anapoambiwa ndugu, hebu fuata njia hii, anaona kama unamwambia mambo mengine ambayo ni yako tu, lakini Mungu anakuagiza ya kwamba ukaweze kumrudia Mungu Muumba. Nataka nikwambie hayo mambo ambayo unayafanya, hiyo njia zako ambayo unazifuata, nataka nikwambie hivi leo, kuna wakati utazililia Mungu hata kusaidia. Kuna wakati utamwita Mungu hata kusaidia, kwa sababu umemwacha na umemwasi. Mtu anapomwacha njia za Bwana, hata anapotenda dhambi haoni kana kwamba ni dhambi, anaona yuko sawa, maana hofu ya Mungu haiko ndani yake. Mungu anawaambia Wanaisraeli kwamba na sasa hasira yangu itakuwa juu yenu, utakimbilia hiyo miungu yako, utaifukizia uvumba, lakini hiyo miungu haitakusaidia. Nataka nikwambie wewe ambao unaona akili zako zitakusaidia, wewe ambao unaona maarifa yako yatakusaidia, wewe ambao umeshika njia ambao si kumpendeza Mungu, ile hali unajionyesha kana kwamba uko sawa, lakini hauko sawa ndani yako. Yaani ukweli wa mambo ya kwamba ndani yako hauko sawa, lakini hautaki kubali kwamba hauko sawa. Bado unasema Yesu ni Bwana, lakini ndani yako ulipotea kitambo. Mungu anasema ukamrudie. Wanaheri watakaojikuta ya kwamba wameipotea njia, wameenenda sasa na mambo yao na akili zao na mawazo yao. Kuna watu wanahubiri injili ambayo si injili ya Yesu, lakini injili ya maneno. Unapowacha njia ya Mungu, hautabaki na neno.
Amina.
Anapohubiri injili, anahubiri injili akiona kwamba anahubiri injili hiyo sawa, lakini anahubiri injili ya kutawanya, ya rule and divide, ya kutawanya Wakristo, ya kuwakata kata, yani kuwatawanya, baada ya kuwaweka pamoja, anaenda na maneno ya kuwagawanya na kuwatawanya, baada ya kuachilia upatanisho na neno la kuwasongeza mbele ya kuwajinga. Halo, halo, Mungu amekasirika.
Hello. Hello.
Na watu wa Yuda na wana wa Israeli. Anasema ya kwamba mliacha njia zangu, na mimi niliwaahidi mambo mazuri mno, ambazo niliahidi hata baba zenu ya kwamba nchini Baba ni wapa ni nchi ya ahadi, lakini msiabudu miungu mingine pasipokuwa ni mimi.
Lakini nao wameacha, wameanza kwenda kwa mawazo yao, wameanza kwenda kwa akili zao, yani vile ambao wanaona ni sawa ndiyo wanavyotenda. Wamesahau ni Mungu aliyewatoa mikononi mwa Wamisri ambao walikuwa wameshikwa mateka, wao ni slaves, lakini Bwana aliwatetea, Bwana akawatoa, Bwana akawaokoa. Kuna mtu mahali hapa Mungu alimtoa katika mauti. Kuna mtu mahali hapa Mungu alimtoa katika familia maskini. Kuna mtu yuko mahali hapa Mungu alimtoa sehemu ambayo hangeweza kujiondoa. Kuna watu mahali hapa Mungu aliokoa kwa neema yake, akiwa na makusudi awatumikie, lakini leo hii wameacha njia za Bwana.
Hey!
Wamesahau maagizo ya Mungu katika maisha yao. Leo wakitembea wanajigamba wao, wanaongea kama wao, hawapi Mungu nafasi anene ndani yao. Wanasema kama wao vile wanavyojua na vile njia ambao wanaijua sawa, bali hawakaribishi Mungu awaonyeshe njia.
Mungu amekasirika. Mungu anataka watu ambao watashika maagizo yake na wasiyasahau, wasiwache njia za Mungu, wakumbuke yale magano. Kule Mungu alipokutoa ni nini alichokuahidi? Kule Mungu alipokutoa katika hayo magonjwa ambayo ulikuwa unaisha wewe, alipokutoa kusudi lake alitaka ukutumikie. Alipokutoa katika hiyo hali ya umasikini alitaka ukutumikie. Alipokuokoa katika wale watu ambao hawana kitu, katika familia ambao watu hawakusoma,
Lakini akakuinua. Mungu makusudi yake alitaka kuonyesha kwamba wewe ni Mungu,
alitaka ukaweze kuona njia zake
na ukaanza kuweza kutenda mapenzi yake. Lakini leo hii Wakristo.